Mwekezaji, maybe umeona gorofa langu unataka kuwekeza kipande cha juu, au labda umeona ardhi zangu unataka labda tuanze kufuga mifugo, unakuja kuniambia mambo ya wanawake mzee.
Hebu tulia kwanza. Naona unaongea sana. Sasa
Vipi mchumba wangu, mbona kama uko sawa? Au ndio ushampiga mzee wa watu ushamuumiza?
yaani biashara imeshaisha mke wangu. Yaani kwa jinsi ule mzee nilivyomkuta, afu ule mzee ana maneno ya shombo ule. Nimefika ameanza kuongea sijui nini, anaanza kuniimbia ngonjele, oh sijui nini, sijui imepanda imeshuka, nimemsikiliza. Nilimsikiliza kwa uchungu, nilikuwa anazidi kumpandisha wadudu wangu anavyozidi kupanda, nikasema huyu mzee huyu atakaka atanifia mikononi ujue. Maana kila ninapomuulizia anazidi kumpandisha ngenge, unajua ngenge, unajua ngenge, sijui ng'ombe kapandisha mkia. Ule mzee nilimkanda.
Umemkanda?
Yaani kile nilichokifanya sio kwa ajili yako wewe tu, nilitaka kwa watu wote ambao wanakujua wewe, wakipita wakiona ule mzee anaadhibiwa, ajue aadhibiwa kwa sababu gani. Mimi nikiwa kama mume wako mtarajiwa, niko tayari kwa lolote, sitaki, sitoruhusu mtu yote akusumbue. Kwa hiyo umefanya vile kwa ajili ya heshima yako. Ila kwa hayo mchumba wangu, tuachane nayo kabisa. Tuachane na ibilisi, lishapita. Jambo lingine, unajua wiki moja sio nyingi. Harusi yetu ni kesho kutwa tu, wiki moja tunaita kama kesho kutwa ujue. Nishalipia kila kitu, ukumbi nishalipia. Ukumbi ni mzuri. Unajua ukumbi ni mzuri kama ushawahi kuona shughuli moja zinafanyika Uturuki huko Istanbul huko kwa watu huko. Nimechukua ukumbi mzuri, mmelipa kila kitu, nishalipia MC, mziki, kila kitu paka vinywaji. Kwa hiyo sikutaka mchango wa mtu yoyote ule. Kwa sababu ninajimudu, si unajua mimi najimudu bwana. Na vitu ulivyoviandaa ndani ya ule ukumbi, mtu yote akija akijisikia kulitunza anitunze, asipojisikia basi, ila nini ngingirigaa ga.
He bwana da.
Minatamani sana kuishi na baba na mama yangu, ila ndo haiwezekani, mitafanyaje? Minatamani sana kuishi na baba na mama yangu, ila ndo haiwezekani, mitafanyaje?
Baba.
Mi babako.
Baba.
Mie babako.
Baba.
Sema nakusikia.
Utanilipia hela tusheni unilipie?
Sikulipii.
Baba.
Nini?
Utanilipia hela tusheni unilipie?
Sikulipii, sinishajibu. Hivi wewe mtoto, kama mimi ningekuwa babako kweli na unaniheshimu, nimekuagizia sehemu kimapenzi, we ni mtoto wa kiume, mtoto wa kiume rafiki yake ni baba yake. Leo hii unaenda kumwambia bwana yake alafu unamleta mpaka hapa nyumbani. We ni mtoto kweli wewe? Sasa sikulipii. Mfuate yule bwana yenu akulipie wewe hiyo ada ya tuition. Mfuate yule madevu uliomfuata kule kumwambia kwamba demu wake anamsumbua. Shetani wewe. Hai, jamaa anapiga vichwa kama kondoo. Hii.
Baba.
Nini?
Utanilipia hela tusheni unilipie?
Silipi hela ya tusheni.
Utaki?
Sitaki.
Utaki?
Sitaki ndio.
Basi poa.
Basi poa, baridi barafu. Unanitisha na kitu gani? Hii kantoa kinundu. Kitu gani unachonitisha nacho wewe kunguni wewe? Alafu tena unanifuata eti hutaki. Sitaki. Kamfuate yule yule mwenedemu wake akulipie wewe hela ya tusheni. Wewe unashindwa kuwa upande mmoja na babako. Usipokuwa upande mmoja na babako utakuwa upande na nani wewe? Watoto wote wa kiume wanafurahia kukaa na baba zao na wanakuwa pamoja na madili ya baba zao. Tunaona kabisa watoto wa viongozi, unaona kiongozi huyu, kiongozi huyu, mwanae anakuja anakuwa Mbunge anakuwa waziri, anapewa cheo, huyu watu wanabebana. We baba yako nakufundisha mitikasi, hutaki kuwa pamoja na baba yako. Maalum wewe. Amfuate yule Madevu sasa, mwambie Madevu nilipie hela ya tusheni. Shubastek. Hey. Ha. Jamaa kati ya kichwa yule.
Minatamani sana kuishi na baba na mama yangu, ila ndo haiwezekani, mitafanyaje?
Eh, Chorobi, ni kweli babako hataki kupeleka tuition na likizo hii?
Ndio. Babangu hataki kunipeleka tuition. Kakataa kabisa, hataki kunipeleka tuition.
Kwa hiyo Chorobi, wewe una mawazo gani ya kwenda tuition?
Sina mawazo yoyote. Nasikiliza mawazo yenu rafiki zangu.
Yes, nimepata idea.
Idea gani?
Yes.
Yes.
Hivi we mzee, kwa nini lakini hutaki kunielewa wewe nikikwambia huyu mtoto aende tusheni mpaka leo unamweka hapa nyumbani? Kwa nini lakini wewe mzee ni binadamu au ni mnyama lakini?
Na kama unavyoona ndio hivyo hivyo, kama ni mnyama sawa, kama ni binadamu sawa. Hivi wewe huyu mtoto kwa nini hana adabu? Alafu ukimwambia chochote anakwambia mama hivi ndivyo alivyonilea, mama hivi ndivyo alivyoniambia. Hiyo ndio adabu kweli? Ulikuwa unamng'ang'ania mwanangu, nimemchukua kipindi hiki cha likizo tu nimeona mapungufu kibao. Alafu mnataka ende tusheni? Hawezi kwenda tusheni kipindi hiki, lazima nimnyooshe anyoke.
Unamnyosha na nini wewe mtoto? Unamnyosha na kitu gani? Hicho unachomnyosha mtoto, bado mnyosha na elimu, unakuja kumnyosha na mambo yako ya kipumbavu.
Aha, kwa sababu huko kwenu alikuwa anakaa anafanya mambo ya elimu, lakini bado amekuja huku hana adabu. Sasa nipo katika kipindi cha kumrekebisha ili aweze kupata adabu.
Unamrekebisha na nini wewe?
Na adabu, na adabu.
Unamrekebisha na nini? Adabu gani ambaye hana yule mtoto? Ambaye ulimuona adabu?
Hana adabu yule.
Adabu gani hana? Wewe mzee, jiangalie. Tena jiangalie mara tatu mpaka mara nne. Wewe na kuheshimu.
No, sasa tusheni simpeleki, nenda kokote, kashtaki kokote, alafu tuone kuna serikali gani inaosema mtoto alipiwe tusheni.
Sasa nitaenda kwa yule rasta yule kaka yangu atakuja kukunyoosha wewe.
Sasa rasta namuogopa mimi kwenda bwana.
Sasa subiri, naenda.
Weka unanitaka sema. We unanitaka.
Mimi nikutake wewe.
Umenimisi.
Nimeshindwa nimeondoka kwa sababu ya matatizo yako leo unakuja kuniambia nikutake kwa nini? Kwa lipi?
Kwa hilo hilo.
Kwa lipi?
Kwa hilo hilo.
Hai, muone zee zima una haya.
Umenimisi eh?
Hebu nipishe bwana wewe.
Nikupishe wapi sasa wakati uko peke yako? We sema tu umenimisi. Mapenzi haikuna muda unammisi mwenzio. Na kumisi mwenzio sio dhambi. Ungeniambia tu kwamba Mkojani nimekumisi, baba Chorobi nimekumisi. Ah, tutafute Chorobi mwingine. So unakuja unaona nani unapiga piga kelele. Sipashi makabichi kiporo. Sipashi makabichi kiporo. Ule mziki unaimbaje ule? Sipashagi makabichi kiporo. Sipashagi kiporo makabichi. Yule nani Mario makabichi? Sipashagi makabichi. Sipashagi makabichi. Sijui ni hivyo, sijui ni vile. Atajua mwenyewe na maisha yake ya kijinga. Na mwanangu hawezi kumchukua hapa. Shenzi.
Sister, natoka kidogo bwana.
Babeka.
Baadaye.
Sawa kaka, lakini si nilikwambia naenda kumuona mtoto kule kwa Mkojani.
Ndio.
Nimefika Mkojani hataki kumlipia mwanangu ada kabisa, yani ya tuition.
Hii.
Ndiyo kaka.
Kwa hiyo ikawaje?
Yaani ndio hivyo, yani hataki kaka, mimi nashindwa kumuelewa yule mwanaume, sio kwa sababu gani.
Nikuelekeza kitu.
Ndiyo kaka.
Unajua Mkojani ni mtu mmoja mkorofi. Alafu ilivyo mtu mkorofi anatafuta sababu tu za kugombana na watu. Sio, umeelewa vizuri hapo?
Ndiyo kaka. Nimekuelewa vizuri sana kakaangu.
Yote anayoyafanya haya ni kutafuta chokochoko na sisi. Ametaka mtoto kwa nguvu, tumempatia mtoto. Sasa swala ambalo liko hapa sasa hivi, likizo si muda mdogo tu, wastani wa mwezi kasoro kidogo.
Ndiyo.
Nikwambie, hizi siku za mwezi hizi za likizo ya mtoto hazimfanyi mtoto a drop performance yake shuleni hata kama hajaenda tuition.
Sawa sawa kaka.
Ndio maana imeitwa kipindi cha mapumziko kwa mtoto. Sawa.
Sawa.
Hata hivyo wazo langu liko hivi, ili tusigombane na Mkojani, tusikwaruzane naye chochote.
Ndiyo.
Yaani sisi tu wajinga. Wakati mwingine unaambiwa kuwa mjinga kwa sababu ya faida.
Na ukiwa mjanja sana unapata hasara. Mkojani mwache na ukorofi wake. Mwezi ukisha mtoto attend shuleni, tutaongea na mwalimu wake wa darasa. Bwana, mtoto wetu hajasoma kipindi hiki cha likizo, kidogo alipata changamoto fulani.
Cha likizo. Sawa kaka.
Afu mwalimu kwa nafasi yake atachukua nafasi ya kumtengeneza mtoto atakavyoelewa.
Sawa kaka. Sawa kaka, ni wazo zuri.
Narudia tena, Mkojani ameweka mtego wa ugomvi na sisi. Sitaki. Sawa dada?
Sawa, nimekuelewa kakaangu.
Relax. Mtoto atamaliza likizo, tutampata tena hapa nyumbani, atatenda shule na mambo yote yataenda sawa.
Haya kakaangu.
Usigombane na mtu dada yangu mjinga mjinga yule.
Haya.
Hana akili.
Haya kaka.
Boya bogus.
Haya kakaangu. Ah.
Hana elimu, kichwa kimekufa.
Wewe tena, wewe.
Nakwambia kwa sababu nikupe siri moja. Mtu kama yule usigombane naye. Sababu yake ni ya kijinga tu. Ugomvi kwetu sio dili. Sisi watu peace.
Haya kakaangu.
Sawa sister?
Haya poa poa.
Imekwisha hiyo.
Haya.
Ai, wewe chorofi kwenye maji umeweka nini wewe? Wewe chorofi. Wewe chorofi. Hai. Umeweka nini kwenye maji jamani? Ai. Oi.
Minatamani sana kuishi na baba na mama yangu, ila ndo haiwezekani, mitafanyaje? Minatamani sana kuishi na